Basi tuendelee na Clouds 360 na muda wetu unatupeleka hadi pale saa 4 kamili za asubuhi, na muda huu basi kama alivyokwisha kueleza hapo awali Kija Yunus kwamba tutakuwa naye katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Deus Seif. Yeye si mgeni sana katika chumba hiki, tulishawahi kuwa naye mara kadhaa tukijadili masuala mbalimbali na akitupa taarifa kuhusiana na maendeleo ya Chama cha Walimu Tanzania. Lakini leo pia tutakuwa naye pamoja nami PJ Paul James, ni Sam Sasali na mgeni wetu Mwalimu Deus. Lakini nafikiri kitu cha kwanza tukaribishe. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Karibu sana. Hapa ni kwako. Vipi mnaendeleaje huko CWT?
Kumeshakuwa nyumbani. CWT tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea vizuri. Changamoto kwenye taasisi jambo la kawaida, na ndio maana kunakuwa na uongozi kupunguza au kuondoa changamoto zile. Lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Hatujakutana muda kidogo, lakini ningetaka tu tuzungumzie kwa kifupi tu kuhusiana na maboresho ya miundombinu ya sekta ya elimu hasa kwenye shule za sekondari baada ya mama kutoa fungu, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana mwishoni mwishoni hapo kwenye mwezi wa 10 hapo kwenda kuboresha madarasa na miundombinu mingine ya shule.
Ndio. Ndio.
Hili unaliona kama ni hatua gani katika maendeleo ya sekta ya elimu Tanzania, mwalimu?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mama kwa sababu ukizungumzia maendeleo ya nchi, pamoja na kwamba tuna viwanda, lakini huwezi ukaitenga sekta ya elimu. Maana yake huyu injinia, daktari lazima atengenezewe mazingira mazuri kuanzia chini, darasa la awali, msingi na sekondari, tupate daktari mzuri. Kwa hiyo nimshukuru mama kwa kukumbuka sekta ya elimu. Tendo la kufundisha lina mambo mengi ndani yake, sio mishahara mizuri peke yake, sio posho ya kufundishia, pamoja na mazingira conducive ya mwanafunzi na mwalimu.
Ndio.
Kwa kitendo cha kutuletea Mheshimiwa Rais Samia vyumba 15,000 vya darasa, kafanya kazi kubwa sana venye miundombinu iliyokamilika. Kwa hiyo namshukuru sana mama, namshukuru sana kutukumbuka sekta ya elimu.
Sawa, na hapo hapo katibu mkuu Mwalimu Seif,
Ndio.
kumekuwa kuna maboresho makubwa sana katika miundombinu ya ufundishaji, naweza nikazungumza hivyo, kama madarasa, tunazungumzia madarasa pia, lakini pia na vifaa ambavyo viko ndani ya madarasa, madawati, tunaangalia jinsi ambavyo wanafunzi ambavyo wanaweza waka extend muda wao wa masomo hadi nyakati za jioni wakati wa giza, kwa sababu pia kuna majengo mengi tu ya madarasa sasa hivi yana umeme na kadhalika na kadhalika. Lakini tukiangalia kwenye ishu ya rasilimali watu, tunazungumzia mwalimu sasa mwenyewe, kwamba idadi ya walimu ambao tuko nao katika shule zetu na ambazo tayari zimeboreshwa kimiundombinu, kuna uwiano ambao pengine unaridhisha?
Ndio. Jibu sahihi atakuwa nalo katibu mkuu TAMISEMI au katibu mkuu utumishi takwimu, kwa sababu sisi ni rahisi tu kujua unahitaji walimu wangapi.
Ndio.
Unachukua kwa shule za msingi, unachukua idadi ya wanafunzi wote nchi nzima, unagana kwa 45. Kwa unajua unahitaji walimu wangapi. Simbo tu. Sasa nisiwe msemaji kwenye tasnia hiyo kwa sababu sio msemaji wa, lakini kimsingi ni kweli kuna upungufu wa walimu, na hii imetokana na mwitikio mkubwa wa wazazi kufuatia elimu bila malipo. Na ukiangalia mazingira tayari ni mazuri, vyumba vipo, madawati yapo, vitabu vipya. Kwa hiyo wazazi wana mwamko mkubwa sana kuandikisha watoto elimu yao ni darasa la kwanza. Kwa hiyo ni kweli, na ndio maana ukiangalia kuanzia 2020, nishukuru serikali imetoa ajira zaidi ya walimu 23,000. Unazungumzia 2020 walimu 13,000 wakati wa marehemu JPM. Mama alivyoingia akaajiri, akatoa kibali cha walimu 6,000, juzi katoa kibali cha walimu 7,000. Kwa hiyo naye kaleta walimu 13,000. Kwa miaka miwili tumepokea walimu 23,000. Hii naipongeza sana serikali kwa sababu inaenda tatua moja ya changamoto za mwalimu kuwa wawili au kuwa watatu. Kwa hiyo nikubaliana naye kwamba kwa sababu wanafunzi wanaotoka kila mwaka ni wachache kuliko wanaoandikishwa, kwa sababu waandikishwa ni wengi, na ukiangalia hata Kiafrika primary zetu imekaa hivi, yani watoto ni wengi, yani watoto ni wengi kuliko watu wazima.
Ndio.
Kwa hiyo wanaotoka ni wachache kuliko wanaoingia darasa la kwanza. Na kumbuka walimu wanastaafu, wengine wanaacha kazi, wengine wanakufa. Kwa hiyo viazi vyote vitakavyokuwa, kila mwaka tunahitaji walimu wengi.
Ndio.
Lakini naona serikali imeliona hili, ndio maana kwa miaka miwili imetoa kibali cha walimu 23,000. Mimi namshukuru sana mama sana kwa hili kwamba anaenda. Kwa hiyo ni kweli kuna changamoto hiyo, lakini ukiangalia sana sana sasa sekondari imehamia kwa walimu wa sayansi. Ndio maana mwaka juzi tulipunguza walimu wa ati kuwaleta msingi. Kwa hiyo najua kwa upande wa sekondari wengi watakuwa walimu wa sayansi, lakini upande wa msingi maanake mwalimu anafundisha masomo yote. Kwa kule ndio kidogo serikali pamoja na kuleta walimu 23,000, lakini bado ipo haja ya kuangalia tuna upungufu wa walimu kiasi gani ili kuziba pale, kwa sababu tayari miundombinu kwa asilimia 95 iko vizuri. Sasa miundombinu kama huna mwalimu, maanake kimsingi mwalimu ni zaidi ya miundombinu.
Ndio.
Kimsingi mwalimu Kwa sababu ukiweka watoto darasani wana kitabu akawa hana mwalimu, ukiangalia hamna engineer mle ndani. Kwa hiyo lakini serikali nafikiri hilo inalijua, na ndio maana kila inavyotoa kibali cha ajira zaidi ya 80% ni walimu. Kwa na mimi ninavyoenda hivi baada ya muda tutakava tatizo la walimu.
Na miundombinu hiyo hiyo Mwalimu Deus, unaona inaweza kuwa ni booster kwa mwalimu?
Ndio. Ni kweli, kwa sababu uwezo ukanipeleka darasani pale labda Pugu sekondari, hakuna basi ni bana, hakuna nini. Kwa hiyo ni booster kubwa sana kwa mwalimu. Ilifikia hatua zamani mwalimu zana za kufundishia anatengeneza yeye mwenyewe, au ana kitabu kimoja au ana vitabu viwili. Sasa lakini sasa hivi kufanya watoto wawili kuwa na kitabu au mmoja kuwa na kitabu ni booster kwa mwalimu, inamrahisishia kwenye zoezi zima la ufundishaji.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Ni booster kubwa sana kwa mwalimu, kwa sababu kwenye zoezi la ufundishaji unaligawanya sehemu mbili. Kuna vile ambavyo ya kwanza ni mwalimu mwenyewe. Ukisema mwalimu mwenyewe kwamba amelipwa arrears, amepandishwa cheo, ndio mwalimu mwenyewe. Upande wa pili ni vifaa vinavyomsaidia mwalimu kufanya vizuri kwenye la ufundishaji. Kwa ndio darasa zuri, kitabu na mahitaji mengine.
Maanake nimekuuliza hivyo kwamba ni booster, unajua kwa sababu gani Mwalimu Deus? Kwamba kuna vitu vilikuwa vinazungumzwa mtaani kwamba walimu ilifikia sehemu kwamba wanaomba wawe wanavaa uniform kama maovaroli, kwa sababu wanafika kwenye chumba cha darasa hakina sakafu, hakina nini. Kwa hiyo kwamba anaingia mshahara mdogo alafu anaingia gharama kwa ajili ya kununua sabuni na kujiweka yeye katika mazingira mazuri. Sam.
Ndio.
Mwalimu ili afanye kazi, Mwalimu Deus Ramu Stale unaweza kuvitaja. Kuna upande wa mwalimu, arrears zimelipwa, cheo kimekwenda, daraja limepanda, psychologically yuko vizuri.
Ndio.
Mbili, mazingira ya kwake ya kufundishia, anakwenda miundombinu, madarasa yapo.
Ndio.
Lakini tatu, wa kufundishwa kama wapo.
Sawa.
Tumeona umeelezea hapa mwitikio wa wazazi kuhusu elimu bure umeongezeka.
Ndio.
Serikali imejenga madarasa 15,000.
Ndio.
Mwalimu cheo, vyeo mseleleko, walimu madaraja yao kupanda.
Ndio. Ndio.
Tumefikia wapi? Maana tutajenga miundombinu, wanafunzi watakuwepo, lakini motivation ya mimi mwenyewe siangaliwi inakuwaje.
Sasa kwenye miundombinu tumeongelea kidogo, nizungumzie mwalimu ambao umesema zaidi umekuja kuingia SAMCO, mwalimu inakuweje? Kwa miaka miwili kifuatilia, nazungumzia upandishaji wa vyeo. Watumishi waliopandishwa vyeo, yani kwa miaka hii miwili ni almost wanafika karibuni 200,000 na siku 200,000 na. Lakini kwenye hiyo idadi 80% ni walimu.
Asilimia?
Zaidi ya 80% ni walimu. Yaani kwenye hilo kundi la upandishaji vyeo miaka miwili, zaidi ya 80% ni walimu. Kwetu sisi walimu tunasema tumeonwa. Wanatumotisha tukafanya kazi vizuri. Na ukimpandisha mtu cheo, niwewe kuzungumza zaidi ya nyongeza ya mshahara. Kwa sababu kina category. Unapopandisha mtu cheo kina mambo mawili. Kwanza kinamtoa kwenye cheo. Kwa mfano kama nilikuwa namuita mwalimu mwenye cheo cha daraja labda B na kwenda C, hiyo ya kwanza. Lakini cha pili ni nyongeza ya mshahara. Maana nyongeza ya mshahara kwenye upandishaji cheo ni kubwa kuliko nyongeza ya kawaida ya mshahara, kwa sababu nampeleka daraja lingine.
Lingine
Kwa hilo kwa walimu changamoto haziwezi zikaisha, lakini kwa kweli TAMISEMI, Wizara ya Utumishi wamejitahidi sana sana, na bahati nzuri mfumo sasa hivi sio kama mfumo wa zamani. Zamani ulikuwa unapandishwa cheo unakaa miaka mitatu upate mshahara wako uliopandishwa cheo. Sasa hivi hiyo haipo.
haiwezekani.
Sasa hivi yani mtumishi ametengeneza mfumo ambao sasa tukikupa barua leo na mshahara wako unabadilika. Sio zamani unakaa na barua miezi 6 tu umekaa arrears.
Unasubiria arrears.
Sasa hivi issue ya arrears sasa hivi kama itakuja ni kesi ndogo ndogo sana. Kwa hilo wameenda vizuri zaidi. Na niunganishe hapo. 2016 17 nilipita zoezi la uhakiki wa watumishi maarufu kwa vyeti feki. Wakati zoezi linakuja kulikuwa na watumishi wamepewa promotion zaidi ya 59,000. Miongoni mwao walimu hawapungui 50,000. Tukanyang'anywa zile barua kupisha zoezi la uhakiki wa vyeti. Sasa baada ya lile zoezi, kumbuka walimu walipewa barua zao 2016 17.
Ndio.
Wakaja kurudishiwa zile barua 2018. Kimsingi hawakuwa na kosa sana kwa sababu muda wao kupandisha cheo ulikuwa 2016, ukamuondolea kile cheo ukaja kumpa 2018. Kwa hiyo umemchelewesha miaka mitatu.
Mitatu.
Lakini tulikaa meza moja. Shukuru serikali ya Mama Samia, waziri wa utumishi, TAMISEMI, katibu mkuu utumishi, tukapeleka mawazo yetu kwamba hawa walimu wasiopungua 50,000 kimsingi walikuwa wapandishwa hivyo 2017. Lakini baada ya waraka wa lile zoezi wakacheleweshwa miaka mitatu.
Tunaweka kwenye kundi lipi? Kwa sababu tayari watachelewa miaka 3 mshahara wa zamani. Baadaye serikali ikakubali, imetoa mwongozo wa kurudishia vyeo vyao vile vya awali. Lakini kizuri zaidi ambacho nafikiri tangu uhuru hakijawahi tokea ni kupewa daraja la mseleleko watu walimu wasiopungua 50,000. Kwa kweli hapa mama kaupiga mwingi na wenzake. Kwa sababu
Daraja mseleleko ni nini?
daraja la mseleleko nitumie lugha rahisi kabisa. Mimi Mwalimu Seif 2016 nilipewa cheo ambacho kilinipa mshahara wangu uwe C. Nitumie lugha rahisi kabisa. Uwe C. Maana yake kuna labda A, B, C, kuna vile mshahara unazidi. Yaani C ni kubwa kuliko B.
Hebu tuseme 100,000. Maana ukisema C ni mfano.
Mfano, huu ni mfano, sio mshahara, ni mfano.
Ni mfano, tutumie mfano.
Haya,
Mwalimu Seif
nilipewa daraja la B lenye 100,000. Huu ni mfano, wasije wakanukuu vibaya.
ndio. Ni mfano 100,000.
Daraja la B lenye 100,000, nikanyang'anywa barua yangu 2016. Nikapewa inabidi baada
Hapo hapo kabla hujaenda mbali. Uliponyang'anywa, ulinyang'anywa ile daraja B na ile 100,000.
100,000 ambayo nilikuwa nimepewa
Kwa hiyo ulirudi, ulikuwa umepewa. Ukarudi kwenye mshahara wako wa zamani kabla ya 100,000.
wa zamani ule ule 90,000 ikaondolewa ikaondolewa 2016.
Tuseme labda ulikuwa 90,000. 100,000 ikaondolewa na cheo chako kikaondolewa. 2018 tuseme. 16,
2019 nikarudishiwa sasa lile lile B lenye 100,000 sasa mfano.
Ile ile B na yenye 100,000.
Wananipa ile barua.
Ndio.
Wakanipa ile barua, si ndio?
Ndio.
Yaani napewa ile barua. Sasa kinachotakiwa napewa ile B yenye 100,000 naongezewa na nyingine C yenye 150,000 kwa wakati.
Ndio. B
Ndicho kinachotokea.
mmoja. Kwa hiyo inaitwa mseleleko.
Ndio ya mseleleko, yani umeseleleka kutoka pale ambapo ulikuwepo, wanakuselelesha zaidi, ambayo sio hali ya kawaida.
Sawa. Swali langu hapo hapo. Unapokwenda kwenye daraja la mseleleko B daraja C lenye 150,000 mwaka 2000 tuseme na ano ulipopandishwa kwa mwaka 2018
Ndio. 16 sasa napewa hii 22.
22 umepewa 22 daraja la mseleleko.
Ndio.
Lakini hichi cheo kimsingi unatakiwa ukipata 2016.
Sawa kabisa.
Hii 150,000 unapata leo inaanzia 100,000, inaanzia 2016 au inaanzia hapa?
Inaanzia 2020 kwa sababu kwenye utumishi wa umma kuna miongozo. Mwongozo ukitoka unafuta vitu fulani. Kwa hiyo ule waraka uliotoka kupisha zoezi la uhakiki wa vyeo ulisimamisha kila kitu.
Okay.
Kimsingi utumishi wamepewa hayo mamlaka.
Okay.
Kwa hiyo ilisimamisha kila, kulikuwa hamna kupanda vyeo, kulikuwa hamna increment.
Nyongeza.
Kwa hiyo ni mwongozo yani waraka ule unaheshimika kimsingi, uko sahihi.
Okay.
Kwa hiyo ulisimamisha kila kitu.
Isingekuwa ile zoezi na nilistahili 2016 hapa katika kuna arrears hapa.
Isingekuwa hizo ungekuwa na arrears, lakini kwa vile waraka ulitoka ulisimamisha kila kitu.
Okay. Usha kila kitu.
Hilo ndio daraja la mseleleko.
Mseleko.
Hali ya maisha ya mwalimu sasa hivi ikoje sasa?
Hali ya maisha ya mwalimu kwenye hali yake au kwenye zoezi la ufundishaji?
Yaani hapana, yani sio kwenye zoezi la ufundishaji. Tunaangalia sasa ile social life kwamba kabla ya mseleleko, of course kuna changamoto zake, kuna mifumuko ya bei, kuna vitu vingi tu. Tabasamu la mwalimu likoje hivi sasa, yani kwa sababu wewe ndio bosi wao kwenye mseleleko huu hapa unapozungumza zungumza nao?
Nikizungumzia kwa tarehe ya sasa hivi, yani siku ya leo hii, tabasamu la mwalimu limeongezeka. Limeongezeka kwa sababu gani? Tayari wenzetu wale 50,000 wanapewa mseleleko, alafu hao wengine, kwa sababu issue ilikuwa na wale 50,000 ndio walikuwa na shida, wengine wao madaraja yao yamepanda kama kawaida, kama kawaida.
Inaenda kama kawaida.
Shida ilikuwa na wale 50,000. Kwa hiyo tabasamu sasa hivi limeongezeka, sio kama nyuma, limeongezeka kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa miundombinu imekaa vizuri, kule imekaa vizuri, kwa hiyo hao wenzetu tulikuwa kidogo shida, kwa hiyo limeongezeka.
Kwani Mwalimu Deusi, hivi utaratibu wa kupandishwa madaraja kwenye sekta ya elimu, nazungumzia walimu wenyewe, utaratibu huo huwa ukoje?
Ndio. Ndio. Utaratibu wa kupandisha madaraja huwa unategemea mwajiri wako amepanga bajeti. Kwa mfano kila mwaka halmashauri, maana walimu wako chini ya halmashauri, mkurugenzi wake anaandaa bajeti. Na zaidi ya kuandaa bajeti kuna muda maalum wa kukaa ili upande daraja. Sasa hivi ni miaka kwenda kwenye daraja lingine miaka 4.
Kwenye baa moja.
Of course kila mwongozo unakuwa na utaratibu wake, lakini mwongozo uliopita ilikuwa mtu aliyekaa miaka 4 kwenye daraja moja lazima apandishwe cheo. Kama hana issue ya kinidhamu, sio mtoro, sio nini, lazima apandishwe cheo. Kwa hiyo utaratibu mpaka mwongozo uliopita, mtu aliyekaa kwenye cheo kimoja miaka 4 lazima apande cheo.
Aidha aliyoajiriwa ndani ya miaka 4 au aliyetumikia cheo miaka mingapi, lazima apande cheo.
Nini?
Lakini wakati huo lazima mwajiri wake naye amtengee nini? Budget kwa ajili ya kupandisha vyeo. Huu ndio utaratibu wa upandishwaji vyeo.
Nikirudi hapo kwa PJ. Annual increment haihusiani na kupandishwa daraja, si ndio?
Ndio, ndio.
Na daraja moja kwenda daraja la pili kuna matakwa, yani mfano kutoka daraja B daraja C, labda mwalimu amejiendeleza kwenye hatua 1, 2, 3, ndo ndani ya miaka hii minne tunaamini kwamba atakuwa amejiendeleza ili tumpandishe kwenye daraja, au inakuwa ni ikifika tu miaka 4 mimi nimeenda sijaenda nanyosha tu.
Ni automatic.
Kwa walimu, niwakumbushe walimu wenzangu, ukirudi nyuma mwaka 2014, kabla 2014, walimu kulikuwa na masharti ya kupanda cheo. Mwalimu mwenye certificate alikuwa na ukomo wa kupanda cheo. Mwalimu mwenye diploma naye alikuwa na upanda cheo na degree hivyo hivyo. Lakini baada ya chama cha walimu kupitia meza moja ya serikali kilifungua, yani ukomo ule ukaondoka, ilikawa wazi.
Goli likawa wazi.
Kwa hiyo mwalimu akana japo nalo yani liliongezwa, yani kama ulikuwa na hatua moja zikaongezwa tatu zaidi. Kwa mwalimu mwenye certificate alitoka, maanake zamani alikuwa anaishia ukomo wake ulikuwa ni E, lakini sasa hivi anaenda mpaka G, mwenye anaenda mpaka G mwenye certificate. Kwa hiyo kinachotokea sasa kwa lile goli lilivyofunguliwa sasa, kwa mfano mwenye degree ataenda mpaka I, kwa ataanza C, F mpaka I, mshahara wake mkubwa sana mwalimu. Yani mwalimu mwenye degree mshahara I kidogo ni mkubwa kidogo, karibu unafanana na ukuu wa idara. Kwa kinachotokea sasa kwenye lile goli namna lilivyofunguliwa, utaendelea kupanda mpaka utakapofika I kwenye mwenye degree. Lakini vigezo na masharti ndio hayo sasa. Usiwe na issue ya kinidhamu na upangiwe budget.
Pale I inaaminika utakuwa unastaafu, utakuwa yani, kwa nini naishia I sio haiendelei mbele huko? Au mpaka niende tena nikasome tena?
Kwa mwenye degree sisi tunahesabu kwenye, sio mtaalamu sana wa utumishi, tunahesabu degree ndio kigezo kikubwa cha mtu, yani kuajiriwa, kupewa mshahara, yani masters, PhD ni nyongeza tu.
Kubwa ndio. Ni nyongeza
Kwa ndio wasema watu wenye sifa
au sifa za kijinga sisi tunaita
Yaani tuseme standard ndio hiyo.
za ziada ndio standard yetu ya degree. Kwa mtu mwenye degree mwa ualimu ni vitu vilivyotengenezwa kiutumishi. Na waliotengeneza wanaamini kabisa mara nyingi, kwa mfano ukiajiriwa na miaka 30 inawezekana I usifikie, kwa sababu kila baada ya miaka minne minne.
Ndio maana
Kwa hiyo tunaamini kabisa mtu akianza miaka 20 mpaka afike 60 atakuwa ameshafika I.
I.
Tunaamini hivyo.
I say. Sasa kwenye hapo hapo Mwalimu Deus, kwa swali alilouliza mwenzangu Sam kwamba kwenye hiyo miaka minne, sawa, miaka minne imefika, ni kwamba imefika, tuna imani umejiongeza na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Alafu ukadokezea kidogo ukasema tu katika kama kuna swala la nidhamu. Nidhamu maana yake ina maana kwamba maadili pamoja na masuala mengine ambayo yanamguide mwalimu.
Ndio.
Ni vitu gani au ni nidhamu ipi ambayo inasisitizwa zaidi na ni makosa yapi ambayo pengine yanaweza kachochea wewe usipandishwe daraja?
Sisi walimu tunavyosoma walimu kuna pila, yani kuna mambo ambayo tunaelekezwa kwenda kufundisha watoto, na mwalimu akifika shuleni kwanza ni lazima awe na haiba ambayo kama mzazi, kama mlezi, na inabidi awe mfano kwa walimu na jamii. Kwa ukija kwa walimu kuna nidhamu nyingine iko wazi kabisa. Kwa mfano lazima mwalimu awahi kazini. Sababu si mtoto inabidi afundishwe. Anafika kwa wakati, anaondoka kwa wakati. Lakini lazima afundishe. Yaani kufika peke yake sio issue, lazima afundishe. Lakini kingine lazima afundishe kwa kufaulisha vile vile. Yaani usifundishe afu hamna tija, yaani unafundisha afu siku ya mwisho hamna mtoto aende sekondari. Ni mambo yanayoongelewa hayo. Lakini kingine ni kutokuwepo kazini totally. Utoro ni vitu ambavyo vinasababisha mwalimu asipandishwe daraja. Lakini kingine ni maadili mengine, si tumeshasema wewe ni mzazi. Kwa nini upate tuhuma labda kuwa na mahusiano na mwanafunzi, alafu wewe unasema ni mlezi na ni mzazi wa wanafunzi?
Sasa ukipandishwa cheo itakuwa shida kabisa.
Ndio nasemaje sasa? Tukiona kwamba mwalimu X huna maadili, labda una mahusiano na wanafunzi, of course kuna vyombo, kuna tume ya utumishi wa walimu itaangalia, kwa sababu wao ndio wanaoandaa orodha ya walimu kupandisha vyeo, kwamba kwa walimu 20 hapa, lakini naona mwalimu X huyu nidhamu yake ukawa kuna kwa lazima inawezekana akapelekwa kwenye maadili ya aulizwe, kwa sababu naye lazima atendewe haki. Tukishajiridhisha kabisa kwa nidhamu yake hii hapana, hatuwezi kumpandisha cheo. Na sio kupandisha, unaweza ukashushwa na cheo. Yaani kama ulikuwa C unaweza ukaletwa B. Kwamba sio tu nidhamu yako imekuwa mbovu basi tunakuacha pale. Unaweza tukakupunguzia na huo mshahara na cheo chako, au tukakufukuza kazi kabisa.
Kabisa. Anayemwandikia ripoti mwalimu ambayo kidogo ana hitilafu hitilafu katika
Ni mwalimu mkuu wake. Ndio mtu wa kwanza, kwa sababu ni msimamizi wa kwanza. Ndio mtu wa kwanza kuandika taarifa.
ikitokea mwalimu ni swaiba wa huyu mtu ambaye anafanya matatizo hayo,
Aha.
Yaani kwamba mwalimu kwake ni swaiba mkubwa. Lakini kumbuka kuna afisa elimu naye ni msimamizi wa general, kuna afisa elimu kata naye ni msimamizi wa nini?
Ndio nilikuwa nataka tufike huko.
Waje atakuuliza sasa, po mbona inaonekana mwalimu huyu kuna hili hatuna taarifa yote. Kwa naye anaweza kaunda yeye kama afisa elimu kata akatengeneza jopo kuja kuangalia kufuatilia nidhamu ya mwalimu au afisa elimu mwenyewe wa nini wa wilaya.
Mwalimu Deus, kuna swali langu kidogo liko nje lakini umeligusia hapa. Inawezekana ni tume ya maadili ya walimu ndio inahusika, lakini kwa sababu kuna mastori ya walikuwa wanayasikia.
Ndio.
Umewahi kusikia kuna siku mwalimu wa kike ana mahusiano na mwanafunzi na mwalimu akapata ujauzito?
Sijaili hakiki, lakini sole nazisikia. Nazisikia, lakini sijaithibitisha hilo kwa sababu tunasikia zaidi ya mwalimu wa kiume kama mwalimu wa kiume alivyo na hisia na wa kike nayo ni hivyo hivyo, japo mimi binafsi sijailisikia kwamba hii hapana.
Mwalimu wa kiume kwa wa kike na wa kike naye anazo. Hujakutana na hii hapa.
Yaani ni story ya mbwa kumng'ata ng'ombe, lakini ng'ombe kumng'ata mbwa.
Mimi sijai kukutana nalo kabisa kwamba linakuja hivi, japo siku zote tunasisitiza walimu wetu lazima wawe na maadili, lazima wawe na maadili, na tunapata shida sana. Na hata msingi wa kuanzisha chama cha walimu ni kutetea walimu pamoja na stahiki zao, pamoja na kwa sababu muda mwingine sio tuhuma zote zinakuwa za kweli na sio zote zinakuwa za uongo, lakini zingine za uongo zipo, na ndio maana sisi chama cha walimu, mwalimu akituhumiwa kama chama tutaweka wakili na nini ili vyombo vikatende haki.
Haki.
Tukitokea kweli kathibitika, basi tunakubali kwa sababu nao ni binadamu, tuwezi kuwatetea moja kwa moja.
Basi.
Nilikuwa natoa mfano wakati tunakunywa chai kwamba walimu tuna kazi kubwa sana. Tuna kazi kubwa sana sana sana. Tena basi kwa sababu sina mamlaka makubwa sana, ilikuwa tuweke hata kama program ya muda mrefu, kwa sababu hiki kizazi nasema leo tuna manager benki, inawezekana sio mwaminifu, tunaweka kamera, tunafanya nini, lakini ibidi ianze kuanzia mtoto akiwa darasa la kwanza. Nimetoa mfano pale, kuna kitoto fulani cha Kitanzania kilienda shule X. Kilipofika pale kiko darasa la 4. Ndio mara kwanza kimeingia darasani. Muda wa kunywa chai wenzake wakaacha vitu vyote mezani. Yaani tablet na nini na kalamu na nini, chenyewe kinashangaa.
Sio nchi hii lakini.
Sio nchi, kienda nchi nyingine.
Sawa.
Chenyewe kinashangaa, jamani mbona mnaenda kunywa chai mnaacha vitu vyote mezani? Huku huwa hamuibiani. Yaani kinashangaa, huku huwa hamuibiani. Ikabidi wenzangu wakishangaa, kwani huko iko vipi? Kitoto kina miaka kama 7 hivi. Sasa fikiria huyo mtoto ndio ataendelea hivyo, ataenda form 4, ataenda form 6, ataenda chuo kikuu, baadaye anakuwa meneja wa benki.
Hamna kuaminiana.
Hamna kuaminiana. Kwa ipo haja ya kuangalia walimu hawa, sijui turudi nyuma tuangalie. Tutapunguza vitu vingi sana.
Sana.
Kwa walimu tuna kazi kubwa sana. Wanasema lazima mwalimu awe na maadili ya kutosha kweli kweli.
Haya. Katika mambo pamoja na jitihada zote chama cha walimu wanachokifanya, sijui kuna tatizo sijajua. Tumelogwa, shetani, mapepo au kawaida. Walimu mwanangu wana makato. Yani sawa slipu kutana sawa slipu na ndugu yangu mwalimu, sawa slipu si kwa sababu tu makato ya chama cha walimu, lakini amechukua amekopa kopa sakosi wapi. Lakini naamini chama cha walimu ndio chama pekee kama sio Afrika duniani chenye benki, kama sio SACCOS. Mnawakopesha kwa kuwashauri au kuwalazimisha au sijajua walimu, maana ana makato mawili matatu, amekopa benki anagonani, kuna SACCOS huko alichukua, mwisho wa siku tarehe hazikutani, nani imeongezeka ile nini ile daraja limeongezeka, lakini mwisho wa siku kule ni kama vile daraja limepanda popote. Hii inakuwa tatizo nini kukopa kopa?
Kwanza nashukuru umegusia swala la benki ambayo katika Afrika chama pekee cha wafanyakazi kilichoanzisha benki yao bila kukopa sehemu nyingine kwa vyanzo vyao ni chama cha walimu. Nashukuru, nitaeleza kidogo Chama cha Walimu Tanzania.
Chama cha Walimu Tanzania.
Lakini ni kweli kabisa inawezekana kuna changamoto nyingi sana. Inawezekana mwalimu huyu anataka asome, mwalimu anataka ajenge, mwalimu labda inawezekana akatoka kule na Liendele ndio yeye kati ya watoto 6 wadogo zake wanasoma, na hali ya amezungumza pije, hali ya mfumuko wa bei na vitu vingine. Kwa hiyo inawezekana mazingira ya kamrazi mwalimu nichukue ada mdogo wangu, mimi mwenyewe nisome, mimi mwenyewe nijenge. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa changamoto, japo ni maisha binafsi ya mtu, sitaki kuyasema sana, hawa ni wanachama wangu na waheshimu sana. Lakini kimsingi ni kweli tulianzisha benki ya walimu ili kuwasaidia walimu. Wakati tunaanzisha benki 2015 16, Walimu waliokuwa kwenye payroll 2015 mwezi Machi walikuwa kama 220,000. Kwa wakati tunaanzisha benki tuliamini kwamba walimu wote 220,000 wangetumia benki yao. Kitendo cha kutumia benki yao hata kupitisha mishahara tu peke yake, ukiachilia mbali mikopo, ingekuwa ni moja ya benki kubwa hapa Tanzania. Kwa sababu baadhi ya taasisi za kifedha naamini zinawategemea walimu kwa kiasi kikubwa sana.
Sana. Sana.
Kwa walimu wenzangu wote tungeenda kwenye benki yetu, Mwalimu Commercial Bank, wote tukapitisha mishahara, tulitegemea tutoe mikopo chini ya single digit. Lakini mpaka naingia 2018 chama cha walimu, waliokuwa wanatumia benki ya walimu, walimu 5,000 kati ya 200,000, ndio wanasema tumerogwa, tuna nini?
Haiwezekani.
Walimu 5,000 tulikuwa tunatumia benki yetu. 5,000 kati ya walimu 285,000. 5,000 tu ndio walikuwa wanatumia benki.
Hata 10,000 hamjafika.
Hiyo benki hata 10,000 hajafika. Hiyo benki ni ya kwake, kwamba ikitengeneza faida yeye anapata faida,
Ana gawio lake
Anagawio.
anagaiwa. Lakini 5,000 tunatumia benki yao. Yaani tuna mgahawa huko pale, mwalimu anakula mgahawa wa jirani, anaacha mgahawa wake kabisa. Alafu jioni anasema la kipato kiko chini, lakini ndio unasema sijui of course unasema mwalimu, useme mwalimu merogwa au unaona. Kwa hiyo tumeanza hiyo jitihada ya walimu, tukasema inawezekana kuchukua mkopo uweze kumlazimisha mtu, lakini tukasema walimu wote nchi nzima wakipitia mshahara kwenye benki yao Mwalimu Commercial Bank kwa mwaka mzima kupitia mshahara peke yake ingetengeneza faida bilioni 9 kila mwezi.
kwa walimu hao ambao wamewataja idadi yao.
Hawa walimu wetu 280,000, yani wote wakipitisha mshahara Mwalimu Commercial Bank kwa mwezi, faida ambayo ingetengeneza haipungui bilioni 9.
Haiwezekani.
Kwa mwaka zidisha mara 12, tungepata gawio kiasi gani walimu? Benki ambayo ni ya kwetu sisi, tumeanzisha sisi wenyewe, hatukulazimishwa na mtu, ambao tunamiliki hisa 51%. Yaani sisi kwenye benki tunamiliki hisa 51%, kwa sababu ndani yake kuna NS, kuna mfuko wa bima ya afya, kuna PSSSF. Kwa ukiangalia benki ni kama ni benki ya umma kwa sababu inamilikiwa na walimu, mfuko wa pension huo, afya.
Ndio pension na afya.
Ni benki ya ni taasisi ya umma hiyo. Sasa kama unavyosema walimu wangu wote tungetumia hii benki yetu, mimi nasema kwanza ingekuwa ndio benki yenye nguvu kuliko benki zote. Alafu kama unavyosema, ukifanya analysis taasisi kubwa nchini, ukiacha serikali yenyewe, utaanza na taasisi za kidini. Zina yani rasilimali zilizonazo na ukubwa wao na nini. Pili utazungumzia Chama cha Mapinduzi, yani rasilimali zake na nini, lakini tatu utataja Chama cha Walimu. Ndio taasisi kubwa kwa ukubwa ni ya tatu. Lakini tofauti na taasisi zingine zote hizi, Chama cha Walimu ndio taasisi ambayo wanachama wake wote wanajua kusoma na kuandika. Reasonable na knowledgeable. Lakini leo umesema mmerogwa, yani tuna benki kabisa. Kwa kweli niseme walimu wenzangu, tunafanya kosa kubwa sana kuto kutumia benki yetu. Kabisa kabisa. Leo hii tungekuwa tunatoa mikopo chini ya 9%.
Lakini mwalimu,
Yaani siku moja tukienda kwa Mheshimiwa Rais mama sasa, manake 60% ya watumishi ni walimu. Tunakuja kwako mama, tuna benki yetu, tuangalie. Lakini sasa kienda kwenye benki yetu tunatumia 5,000, atawaangaliaje wakati hamtumii benki yetu? Kwa walimu niwaambie, siku moja twende kwa mama, tutumie benki yetu, atatuelewa sisi.
sasa mwalimu Deusi, unataka kutuaminisha kwamba mmetoa elimu ya kutosha kwa walimu wote Tanzania kuweza kuelewa hicho ulichokizungumza?
Ndio. Kwa miaka hii miwili almost kati ya walimu 10 walau 5 wanajua. Hatujafikia kwa 100%. Lakini kwa mfano leo hii niliyozungumza, kama mwalimu anaona, na of course 80% ya walimu leo wanajua niko hapa. Walau mimi niwashukuru, hii message imefika. Naamini kati ya walimu 10, 8 message imefika. Kwa sababu wote walijua leo umetualika sisi. Kwa najua kati ya walimu 10, 8 wanaangalia hiki kipindi. Najua leo message imefika. Huu ni mwanzo, kwa sababu tunavyosema nifungia 2018 walikuwa walimu 5,000, lakini sasa hivi nazungumzia walimu 50,000, wanakaribia karibu 50,000 wanatumia benki yao. Kwa naamini na tumejiwekea mpango kufika mwaka huu walau nusu ya walimu wameshatumia benki yao. Lengo letu ni kwenda kutoa mkopo kwa single, na tumeshatoa mikopo zaidi ya bilioni 45 kwa walimu na watumishi tu.
Digit.
Tunatoa kwa walimu na watumishi.
Single digit.
Yani iwe kuanzia angalau 9% hivi, yani isizidi 10.
Mwalimu
Mwalimu,
Endapo walimu wote watahamia kwenye benki yetu.
Sam, una swali jingine hapo? Basi endelea kwanza. Endelea.
moja kati ya changamoto, okay, uanzishwaji wa vyama vya wafanyakazi ilikuwa ni struggle for life ya wafanyakazi,
Ndio.
Workers rights.
maslahi nini, ndio zilivyotokea tukikumbuka kwenye Industrial Revolution na struggle za vyama vya wafanyakazi. Lakini siku hizi vyama vya wafanyakazi mmeadvance sana, yani mnafanya kazi kidigitali, malalamiko hamna, mnakaa mezani mnaongea nini na nini na nini. Zile zamani ilikuwa kusikia Kesho Jumatatu tunaitisha mgomo.
Hakuna kwenda darasani.
Hakuna kwenda darasani. Tuliona hapa juzi kati hapa miaka michache iliyopita nyuma hapa. Walimu walisema sasa sisi tutaenda darasani, lakini tutakayofundisha huko tutajua wenyewe.
Tutajuana kwenye finali.
Tutajua kwenye finali jinsi mlikuwa mtaki. Lakini nyinyi tangu mmeingia naona approach yenu ni tofauti sana. Ya tunaona chama cha walimu kinakwenda, mseleleko inatokea, nini na nini, lakini hatujapata tingisha ile ilikuwa nasemaga zamani bwana Deusi utakiwa bwana ulikuwa sio mtu wa kawaida. Yeye itakuwa Ikulu inakupigia simu, kaka tunakusii, warudishe walimu darasani. Sasa hivi approach vipi?
Kwanza nakubaliana na wewe kwamba hata katiba yetu ya chama cha walimu inasema silaha ya mwisho ni mgomo. Silaha Ya mwisho.
mwisho. Sio ya kwanza.
Sio ya kwanza. Ya mwisho ni nini? Sasa unagoma kwa lipi kwa sasa hivi? Kwa sababu ishu yetu ni walimu wetu kufanikiwa. Sisi tumechagua kukaa meza moja na serikali. Nimetoa mfano wa watumishi waliopandishwa vyeo zaidi ya 200,000 na kitu, 80% ni walimu. Waliokuwa wamebakia ambao walikuwa ni changamoto ni wale walionyang'anywa vyeo 2016. Wamerudishiwa cheo na daraja la mserereko. Haya, naenda unatumia silaha kwa ajili ya nini? Sisemi kwamba sio silaha, ni silaha. Yaani unatumia, kwa nini utumie silaha ya maangamizi wakati umefanikiwa? Yaani inakupeleka wapi? Na niseme ni kweli kulikuwa na nginjanginja 12, 13. Haya, waambie hizo nginjanginja zimesaidia nini mwalimu? Yaani hizo zote 2011 kama nakumbuka na 10, watu waambie baada hapo mafanikio makubwa yako wapi? Maanake mwanachama wako anachohitaji ni mafanikio. Sasa kama sisi tumefanikiwa kwa kiasi hiki, areas za walimu kwa kiasi kubwa zimelipwa. Sio kwamba zimeisha, zimelipwa. Madaraja nimezungumza hayo. Lakini hata TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, zamani unajua kulikuwa madai yale wanasema matibabu, likizo yalikuwa yasiyo ya mishahara. Mara unasikia kuna ukaguzi wa madai ni kuna, lakini sasa hivi haipo. Kwa sababu gani? Umeandaliwa mfumo wa kidigitali wa kukusanya madeni. Yaani mwalimu mwenyewe anaingia kwenye mfumo anaweka deni lake. Yaani akiwa kule kule shuleni anaweka deni lake na unakubaliana na haki ndio deni lako ndio wanalipandisha liko kwenye mfumo. Sasa of course changamoto hizi kwa walimu. Kwa nini twende kwenye nginjanginja? Kwa sababu nginjanginja lazima uwe na sababu. Sisi tunaona mpaka sasa hivi kwa zaidi ya 85% tunafanikiwa kwa meza moja. Siku tukikwama turudi kwa wanachama. Lakini mpaka sasa hivi mafanikio yetu bado ya mezani tunaona sisi ni makubwa. Na nishukuru sana wizara za kisekta zinazofanya nazo kazi. Nimshukuru waziri wa TAMISEMI Bashungwa na timu yake yote. Hakuna siku tumeomba wameshindwa kutusikiliza. Tena wanasema kwa walimu wakija, hebu tuachilie shughuli yetu wasikilize walimu, kwa sababu najua wameacha kundi kubwa la walimu watoto kule. Tukienda utumishi, nimshukuru Mama Mhagama na Dr. Ndumbaro. Hakuna siku tumeenda wameshindwa kusikiliza. Lakini siwezi nikaacha kumshukuru Ndalichako ambaye ndio usajili wa chama chetu huko kule. Tukiwa na shida aina yote anatukimbilia, anatuambia walimu mnahitaji nini. Kwa kimsingi kabisa kabisa, pamoja na changamoto kutokuisha, lakini nimshukuru sana Mama Samia na wizara zake ambazo zinafanya kazi na walimu. Tumepewa ushirikiano mkubwa sana na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano. Lakini kupitia hili nimezungumza kwamba zamani mwalimu alisema kwa vile hamna nginja nginja tutakutana darasani na walimu. Walimu wangu wasifanye hivyo. Hata tukiwa mnasema tukiendaga hata walioko vitani, askari wakichanganyika na raia huwezi ukapiga bomu. Kwa sababu sasa hilo ni kupiga bomu askari waliochanganyika na nani? Na raia wafundi, kwa sababu mtoto hajui eliazi, hajui daraja, yani haelewi chochote. Kwa hiyo ikitokea amekwazana mfano na afisa elimu, asihamishie kwa mtoto, afundishe. Na sisi tumepewa dhamana kubwa sana. Ni kweli kabisa Sam, mwalimu halazimishi kufundisha. Huwezi kumlazimisha mwalimu afundishe, lakini waombe walimu wangu, mpaka sasa hivi mama anatupenda sana. Kitendo cha hiyo mseleleko na madaraja yetu tutaendelea si kukaa naye meza moja pale kwenye changamoto, lakini waendelee kushauri wanachama wetu kwamba hilo labda tunaenda ndivyo sivyo.
Sawa, Mwalimu Deus, nafikiri muda unakimbia kidogo, lakini nilikuwa na kitu kimoja cha mwisho, lakini najua mwenzangu Sam atanisaidia pia kuwazungumzia wakina mama kwa sababu ni msimu wao malkia wa nguvu. Kuna notion moja ambayo pengine ina mantiki au ina logic ndani yake. Ukiangalia kwenye vyombo vya usafiri vya wanafunzi katika nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, utamkuta dereva wa school bus aidha ni mbabu au mbibi. Nafikiri wao wana maana yao.
Ndio.
Lakini leo asubuhi nilikuwa nazungumza na mwenzangu Nurdin Kabwanga ambaye ni mtayarishaji wetu, tulikuwa tunajaribu kudiscuss kuhusiana na issue ya walimu hawa ambao wanafundisha watoto wetu katika ngazi za awali sana, ngazi sio wanasema ya sijui chekechea, nasari, vitu kama hivyo, kwamba Kwa nini ni wababu au ni wabibi, lakini huwezi kumkuta kijana ametoka tu chuoni akawa moja kwa moja ni mwalimu wa chekechea anawafundisha watoto wadogo. Hii picha ikoje? Yani lojiki yake ikoje? Kwamba mnachukua walimu ambao wameshajichokea kuwapeleka kwa watoto, au kuna ubabu na ubibi katika namna ya kuwafundisha?
Mimi nimefundisha darasani msingi miaka 8, nimefundisha sekondari miaka 7. Kwa miaka 15 nimefundisha darasani. Nimekuwa afisa elimu kwa miaka 6. Kwa hiyo industry ya walimu na elimu zaidi ya miaka 20. Mtaala wa elimu ya awali darasa la kwanza na la pili, sehemu kubwa ni vitendo. Na ndio maana mtoto wa awali kipindi chake hakizidi dakika 20. Yaani huwezi ukamweka dakika 20 ukaendelea kumfundisha. Lazima aende kwenye ukisema vitendo ni michezo. Kwa ndio maana yule mtoto ni mdogo, ana miaka 4, 5, bado anahitaji malezi hasa ya mama. Ndio maana walimu wengi wa darasa la awali na elimu ya awali na darasa la kwanza la pili ni kina mama. Otherwise ni mtu mzima babu ambaye anaweza akacheza, yani utani unakuwepo babu. Muda mwingine mwalimu kitoto inawezekana hata kisimuite mwalimu, kamuita bibi, kamuita babu. Inatengenezwa mazingira yale ili kulingana na mtaala wake na umri wake. Ndio maana unaona sasa kwa level ya chini utaona kina mama au mzee mtu mzima.
Okay.
Kulingana na mitaala yao ya ufundishaji wale watoto.
Sawa sawa. Sawa.
Jambo langu la mwisho, Mei Mosi tuna matarajio
Makubwa. Nakumbuka mama alizungumza pale, kama nakumbuka vizuri, CCM Kirumba. Sema watumishi na jambo letu. Kwa hiyo tunaamini tunamwachia mama. Na alisema yeye ni mama wa watoto. Kwa tunaamini wote sisi ni wanawe wote. Yani walimu na madaktari wote. Kwa naamini mama, naamini niishie hapo. Mama amesema sisi, yeye ni mama anayelea watoto.
Sawa. Mwalimu Deus Sefu, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, na imani kwamba asilimia kubwa sana ya wanachama wako ni wanawake.
Ndio.
Naamini hivyo kwamba walimu wengi ni wanawake na mwamko ni mkubwa zaidi kwa upande wa kina mama au kina dada kwenda katika ualimu.
Ndio. Ndio.
Na sisi hapa Clouds Media Group, huu ni mwezi wa msimu wa Malkia wa Nguvu, kwamba Malkia wa Nguvu lazima tumpe nafasi, lazima tumtambue, lazima ashikwe mkono aweze kutimiza malengo yake.
Ndio.
Kwa wewe mwalimu wa kike tunavyomuita Malkia wa Nguvu, unapata picha gani?
Kwanza chama cha walimu moja ya vyama vya wafanyakazi ambao kina wingi ya wanawake. Yaani sisi tuna wingi, hata katiba yetu inatambua kuna kitengo maalum cha wanawake. Na pato letu la mwezi 15% la pato tunapeleka kwenye wingi ya wanawake. Tuna viongozi wa wanawake wilaya zote nchi nzima, mikoa yote na taifa. Na bahati nzuri hata kiongozi wetu mkuu ni mama. Kwa tunatambua nafasi ya wanawake. Kwa hiyo tunaijua, na ndio maana tuna wingi ya wanawake ambao inatengewa 15% ya pato la chama cha walimu ili wakafanye shughuli zao. Kwa hiyo sisi tunatambua umuhimu wao, na ndio maana kwenye katiba na kwenye miongozo yetu tunaitambua hiyo na tumeipa fedha kabisa kwa ajili ya shughuli zao za wanawake. Na wana shughuli zao na wana vikao vyao. Kwa sisi hiyo tunalijua vizuri na tunatambua nafasi ya mwalimu mwanamke. Na ndio maana hata wewe umesema sasa hivi watoto wa elimu ya awali kule, je, tusingekuwa na kina mama ingekuweje sasa? Ndio tunatambua hiyo nafasi ya mwanamke kama chama cha walimu.
Sawa, la ziada? Mwalimu Deus, tukushukuru sana, lakini kwa nakupa nafasi angalau hata dakika moja tuweze
Tukutane
Dakika moja.
kuzungumza na wanachama wako na Watanzania kwa ujumla.
Aha, mimi niwakumbushe walimu wenzangu, mwaka huu tuna mambo makubwa mawili yanayoendelea.
Ya, karibu.
Anwani za makazi. Naomba tutoe ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kwenye hilo zoezi, kwa sababu naamini walimu wako ndio mmoja wa wataalamu ambao wameingia kila sehemu. Lakini tuna sensa. Naomba walimu wangu tujitokeze kwenye sensa, tujitokeze kabisa. Lakini la mwisho nirudie tena kuishukuru serikali ya awamu ya 6. Sisi walimu tutajitahidi kutoa taaluma kadiri iwezekanavyo. Ndio maana kila mwaka matokeo ya ufaulu aidha darasa la 7, form 4, form 6 yanakuwa mazuri. Ni kwa sababu walimu wako tayari wamejitoa kulitumikia taifa hili. Tumejitoa kuhakikisha watoto wapata elimu bora. Lakini mwisho, wanachama wangu na walimu ambao si wanachama, tusigawike. Siku zote tukigawika hata kidogo tutashindwa kukidai. Kwa hiyo kama mtu ana changamoto, Sefu ndio shida, basi Sefu aondoke, lakini chama kiendelee kuwepo. Tusianze kuwa na vyama kile kile pale, tunapunguza umoja wetu. Siku ya mwisho tutakosa mtu wa kusemea, kwa sababu tukiwa wengi huyu atazungumza hiki, atazungumza. Siku ya mwisho hata serikali itatuelewa, kwa sababu kule kuna chama, Iringa kuna chama. Of course sheria inaruhusu, lakini ni vyema Tukaungana. Baada ya kusema mimi nimshukuru Mama Samia, Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Sisi walimu tutaendelea kupambana, lakini sisi walimu tunamuunga mkono, tupo naye na wizara zote bila kusahau TAMISEMI, utumishi, Wizara ya Elimu.
Ndio.
Lakini mwisho wanachama wangu wapokee salamu za Kaimu Rais Dina Mathamani, Naibu Katibu Mkuu Maganga, Mweka Hazina Alawi na mimi mwenyewe tunawasalimia sana. Sisi tunapambana kuhusu maslahi yao huku tukizingatia taratibu na sheria za nchi.
Nikushukuru sana Mwalimu Deus. Asante pia Sam kwa maswali mazuri. Na tulikuwa naye katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Deus Seif. Tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na sekta ya elimu, lakini maslahi ya walimu kwa ujumla. Tumepitia pia katika masuala ya upandishaji madaraja, namna ambavyo walimu maisha yao yalivyo kwa sasa. Nafikiri tutapata tena siku nyingine tuweze kuzungumza naye, kwa sababu unajua sekta ya elimu, masuala kama afya ni vitu ambavyo havipingiki, yani afya, elimu. Sasa hiyo kwa upande wa walimu kama katibu mkuu. Nikushukuru sana pia kwa muda wako. Tunakwenda mapumziko kidogo, tukirejea tutakuwa naye James Tupatupa katika benchi la ufundi. Hii ni Clouds 360.